Jina langu naitwa Wakili Oscar Mligo, ni mkurugenzi wa asasi ya huduma za kisheria na kijamii tunaita Legal and Social Assistance Center. Tupo Musoma katika mkoa wetu wa Mara. Shirika letu linatoa huduma za msaada wa kisheria na kijamii kwa makundi maalum ambayo ni watoto, akina mama, watu wenye ulemavu, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi pamoja na wazee. Ukiangalia mkoa wa Mara, taasisi zinazotoa huduma ya msaada wa kisheria pure kama ambavyo sisi tunafanya, unaweza kuona ni taasisi moja au mbili, na zenyewe bado hatuwezi kufika kule. Kwa hiyo uhitaji bado ni mkubwa, ambao kwa namna moja au nyingine jamii inahitajika kujua mambo mengi ili hata hawa wanaofanya kazi katika maana ya mashirika mbalimbali mengi yanakuwa yapo mengi Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, lakini vitendo hivi vya kikatili wakati mwingine vipo sana kwenye maeneo ambayo ni ya ndani zaidi. Lakini pia wakati mwingine tunakuwa na changamoto. Kesi zetu hizi tunapokuwa tunazifungua mahakamani na zinaingia mahakamani, kunakuwa na changamoto ya masuala haya ya uendeshaji wa kesi, hasa katika kesi ambazo ni za jinai. Kama ambavyo sheria imeweka utaratibu wa kesi za jinai, anayekuwa anasimamia kesi ya jinai ambapo mmoja ametendewa jambo lolote lile, huwa inakuwa ni upande wa serikali. Mawakili wa serikali au ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ndio wanaoendesha yale mashauri, kwa sababu ile kesi inakuwa ni ya jamhuri. Na upande wetu sisi kama wadau, tunapokuwa tumetoa zile taarifa kuhusiana na ile kesi, kazi yetu huwa inakuwa ni follow up tu na kujua nini kinaendelea. Sasa katika uendeshaji wa kesi za namna hii kumekuwa na changamoto ya swala zima la mambo ya ushahidi. Kesi ikishapelekwa mahakamani na kwamba mwishoni polisi wameshawakamata watuhumiwa, kesi inapotakiwa ingie mahakamani kunakuwa na changamoto za upande wa wale wahanga na wale walioshuhudia yale matukio yakitokea, ushahidi unakosekana na polisi wanashindwa kuendesha ile kesi katika maana ya kufanya na tunasema upelelezi, ili jalada lile upelelezi ukamilike, kesi iweze kuendeshwa vizuri mahakamani. Kwa hiyo wakati mwingine kuna changamoto ambapo watu wale wahanga wanakaa chini na kulimaliza hili na wale watenda maovu, na mwishoni mwa siku kesi haiendelei, jambo ambalo linapelekea yule mhanga aliyeumia kushindwa kupata haki yake katika maana ya mtenda maovu yule kuwajibishwa. Wito wangu kwa jamii kuhusiana na hili ni kwamba jamii inatakiwa ifahamu kwamba habari ya haki za binadamu ni jambo linalotakiwa kutetewa na kila mmoja na kila mwanajamii. Lakini vile vile jamii ijue kwamba tunatakiwa kubadilika, kubadilika katika maana ya mawazo, kubadilisha matendo yetu, na mwishoni mwa siku kila mmoja kuwa pioneer au kuwa balozi wa kuhakikisha haki ya kila mmoja inalindwa ndani ya jamii. Lakini pia tunasema vyombo vyetu vya polisi, vya serikali vinapopata taarifa kuhusiana na mambo haya, basi vichukue hatua mara moja. Na wanapochukua hatua mara moja, maana yake wanasaidia yule mhanga anayekuwa ametendewa kile kitendo kupata nafuu pia ya mapema.